Leo tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na watumishi wa Mungu, maana siku ya leo ilikuwa ni siku ya kufunga kambi letu la kanda la EAGT KUSK, tukiwa hapa katika kanisa la mtumishi wa Mungu, askofu wetu wa kanda, mtumishi wa Mungu Lameck Nkumba. Tumekuwa tuko hapa, lakini kongamano hili lilianza toka ile siku ya Jumanne mpaka leo hii linahitimishwa. Leo ni siku njema ambayo kwa kweli haitabiriki na haielezeki kwa mazingira fulani. Kukutana hawa watu ni bahati. Nimesema kwamba kwa kuwa tumekutana hawa, nipate mazungumzo machache tuweze kuzungumza naye mawili matatu, namna ambavyo kwa nini maono haya waliyapata, ili kuweza kuwasaidia watumishi wa Mungu waweze kupata nguvu ya uimbaji, kupata nguvu ya kupokea, kupata nguvu na vitu vingine. Watatueleza hapa mbele yetu. Tuna viongozi wa kanda na vile vile tuna mtumishi wa Mungu ambaye ni kiongozi, ni mkurugenzi wa jimbo letu la, ni mkurugenzi wa taifa, EAGT KUSK katika idara hii. Tutapata maelezo kutoka kwake na ataeleza mawili matatu namna ambavyo KUSK ilivyo na kurugenzi ilivyo. Lakini kabla ya wote, tuna askofu wetu wa kanda, atajitambulisha majina yake, ataeleza namna ambavyo dini yake iliweza kufikiria huduma hii ya uimbaji KUSK na vitu vingine kuendelea. Na muda huu sasa naomba nipate kuzungumza na askofu wetu wa kanda ambaye niko hapa unayemtazama katika televisheni yetu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Jina langu linaitwa Mchungaji Lameck Nkumba. Ni mchungaji wa kanisa la EAGT Mabatini, ambako kongamano hili la kanda la idara ya uimbaji limefanyikia hapa. Nikiwa mchungaji wa kanisa hili, lakini pia kwa nafasi yangu mimi ninamsaidia askofu wetu wa kanda hii nikiwa katibu wake, ambaye askofu wa kanda hii anaitwa Mchungaji George Gecha. Sasa nikiwa natekeleza majukumu yangu kama katibu wa kanda kwa niaba ya kumsaidia majukumu mbalimbali. Jukumu mojawapo lilikuwa ni kushirikiana na mkurugenzi wa taifa wa idara ya uimbaji ambaye amealikwa na idara ya kurugenzi ya uimbaji katika kanda yetu. Yeye akiwa kiongozi wa kitaifa ametutembelea. Labda tu niseme sote tunafahamu kwamba idara ya uimbaji ndio moyo katika kanisa lolote. Hata watu wa dunia. Niliwahi kumsikia mwimbaji mmoja alikuwa anaitwa Remi kama sikosei. Anasema kwenye sherehe za serikali kabla ya mkuu kuhutubia, uimbaji ndio huo unaanza. Yeye aliimba wimbo mmoja, sikumbuki vizuri, ni zamani nilikuwa naushika vizuri, siku hizi nimeusahau. Anasema muziki asili yake ni wapi? Ameeleza kwamba Musa alivyotaka kuwasafirisha wana wa Israeli aliimba wimbo fulani. Sasa kumbe hao wote wamekopi kutoka kwa Mungu, kwamba ili Mungu aweze kuhudumia toka zamani, hata kwenye maandiko alimwagiza Musa aandae kundi la watu ambao wangesimama kusifu, kukaribisha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo waimbaji sisi tunaona ni sehemu mojawapo ya utangulizi. Wanapoimba wanamwandaa mhubiri. Mhubiri, mioyo ya watu ikiandaliwa, mhubiri akisimama anapata nafasi. Kwa hiyo waimbaji ni wahubiri ambao wanatutangulia katika mahubiri, wa pili ndipo anafuata mchungaji. Sasa katika kanisa letu la EAGT, idara ya uimbaji ni sehemu ya idara zilizo nyingi. Kanisa la EAGT ni kanisa kubwa, na katika idara linazo idara nyingi. Kuna mfano idara ya wamama, idara ya wababa, idara ya maendeleo na mipango na maendeleo ya dhehebu la EAGT na idara zingine mbalimbali. Lakini idara mojawapo ambayo ipo ambayo ni ya muhimu sana kwenye kanisa letu ni hii idara ya uimbaji. Idara hii iliasisiwa na wazee wetu toka mwanzo walianza tu ili kanisa, walianzisha hii idara. Japokuwa hapo mwanzoni ilikuwepo na iliheshimiwa, lakini haikupewa uongozi rasmi maalum. Lakini kadri miaka ilivyoenda, wazee wetu kupitia vikao vyetu halali vya dhehebu letu la EAGT wakaona iko haja ya kuandaa idara hii.
Na kwa misingi hiyo wakachaguliwa viongozi wetu kuanzia kitaifa, kanda, mpaka katika majimbo na mpaka kanisa la mahala pamoja. Na kwa nafasi hizo sasa walivyopewa majukumu kama zilivyo idara zingine, wao wameisimamia sasa kwa niaba ya uongozi wa EAGT. Na ndio maana wako hapa, na ndio maana wamekusanyika mahala hapa. Jukumu lao ni hilo, kuhamasisha, kuelimisha, kuelekeza namna ya utendaji ambavyo waimbaji wakitenda watafanya vizuri wakimfurahisha Mungu. Kwa hilo ndilo kusudi haswa la idara hii kuwepo katika wiki hii katika kanisa la Mabatini.
Asante sana Baba Askofu kwa maelezo yake, lakini kwa kuokoa muda ni muombe Baba Askofu wetu ambaye ndiye askofu mkuu wa kanda hii naye aweze kuzungumza machache aliyonayo. Karibu.
Nashukuru mtangazaji. Kwanza nataka niseme kanisa lina utaratibu ngazi ya taifa. Tuna kanisa hili lina uongozi kuanzia ngazi ya taifa kiutawala na kiidara pia, kama alivyozungumza katibu wetu. Kanisa la EAGT kitaifa, askofu mkuu ambaye anasimamia kazi hii ya EAGT ni Dr. Brown Abel Mwakipesile, mtumishi wa Mungu huyo. Yeye ndiye askofu wa makanisa yote ya EAGT Tanzania, na pia kanisa hili limefanikiwa kufungua makanisa hata nje ya nchi, karibu nchi Malawi, Msumbiji, Zambia, Kenya, Rwanda, Burundi na sasa Zaire, nani DRC Congo. Niseme kwamba sisi tunajivunia kazi ya Mungu inavyoendelea ndani ya EAGT. Idara hii kwa viongozi waliopo kwenye KUSK, maana yake kusifu na kuabudu, hawa watu wa Mungu wamekuwa na maono ya kuleta uamsho kwenye uimbaji, mafunzo pia. Wanapokusanyika kama hivi, wanafundisha uadilifu, tabia, wanafundisha kwa sababu ya umuhimu wa hii idara, kwa sababu inahusikana na uimbaji. Kwa hiyo ili sisi tunaamini katika utakatifu pia, kwamba wanapofanya huduma hii ya uimbaji katika hali ya usafi wa kiroho na wa kimwili, lakini pia wa viongozi pia wanajaribu kutoa elimu ya uimbaji ambayo kwa kweli wakati mwingine watu wanapenda kumtumikia Mungu katika hilo eneo, ila hawana hiyo elimu. Kwa hiyo wakiwa hapa katika kongamano hili, mambo yote hayo yamekuwa yakifundishwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Ni heshima sana kukumbukwa na viongozi wa ngazi ya kitaifa kuja kwenye eneo letu hili la kanda ya Ziwa Mashariki. Kwa hiyo tunapopata fursa kama hizi, tunaona mwili wa Kristo umejengwa katika idara hiyo ya KUSK.
Asante. Huyo alikuwa ni baba yetu askofu wa kanda hii ya Ziwa huku tuliko. Lakini tumekuwa na mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akisimamia kazi nzima toka siku ile ya Jumanne mpaka hivi leo tunahitimisha, ambaye amepewa dhamana kama mkurugenzi wa kurugenzi hii ya kusifu na kuabudu katika kanisa letu hii la EAGT. Nimpe naye aweze kuzungumza machache. Karibu.
Asante, naitwa Mchungaji Gideon Maratela, ni mkurugenzi wa KUSK kwa maana ya kurugenzi ya uimbaji sifa na kuabudu taifa. Tunafanya kazi chini ya maskofu kuanzia ngazi ya juu taifa, tunakuja kanda, hata majimbo pia, lakini chini kabisa wapo pia wachungaji. Hii kurugenzi hii sawa sawa na jinsi ilivyotajwa kama kurugenzi ya waimbaji sifa na kuabudu, shughuli iliyopo kubwa ni uimbaji. Hawa ni waimbaji na tuna malengo, na kabla ya malengo, lakini kuna kauli mbiu ambayo inasema watengeneza njia. Ili mchungaji afanye huduma yake lazima watangulie kama watengeneza njia, kama waimbaji, ili kuleta baraka. Na katika maandiko pia ukienda ukasoma Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 12, Waimbaji wale Walawi wakiongozwa na viongozi wao, alikuwepo Asafu, alikuwepo Hemani na Yeduthuni. Walipokuwa pamoja, wamesimama kwa pamoja, walipoimba utukufu ulishuka na baraka ilishuka. Hata ilipofika zamu ya wachungaji wafanye kazi, ikaonekana tayari imetosha kwa baraka ile. Kwa hiyo KUSK ni watengeneza njia. Lakini pia malengo yetu, tumefanya kongamano hapa na tunafanya makongamano sehemu mbalimbali, kanda zote, pia hata ya kitaifa, na ukishuka chini mpaka majimbo makongamano wanafanya. Malengo yetu ni kuwafikia waimbaji na kuwatambua kama waimbaji, kama kwaya. Kuna kwaya, kuna vikundi vya kusifu na kuabudu, lakini pia kuna kwaya, kuna vikundi vya kusifu na kuabudu, pia kuna waimbaji mmoja mmoja, tunasema waimbaji binafsi, ili waimbe sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, neno la Mungu linavyosema, kwa mwongozo wa neno la Mungu, waimbe kwa utukufu wa Bwana, waenende kwa makusudi ya Mungu mwenyewe. Lakini pia tuna maadili yasiporomoke, pawe na maadili, waimbe kwa uadilifu vizuri, ionekane kuna utofauti kati ya waimbaji walio wa Mungu na waimbaji wa duniani. Kuna tofauti ya waimbaji ambao wanamtumikia Mungu na waimbaji wa kawaida. Kuna waimbaji wa taarabu na nyimbo zingine zingine, kuna utofauti. Kwa maadili tunawaelekeza na maadili waende sawa sawa na neno la Bwana linavyowaongoza. Asante.
Naitwa Mchungaji Anicet GB Nkongwa, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya uimbaji sifa na kuabudu katika kanda yetu hii ya Ziwa Mashariki. Kanda hii inayo majimbo 13 yako chini ya uongozi wa Askofu Gecha, na mimi katika upande wa uimbaji nayo majimbo hayo 13 tuliyagawanya kidogo kwa safari hii, lakini kongamano tuliloleta leo hapa tulikuwa tumegawa majimbo 7 ili kuanza kuyafikia wale walengwa kama tulivyokuwa tumekusudia. Kwa hiyo na mimi nashukuru kwa wakuu wangu kuja, kwa sababu hapa ndio lengo kubwa tu, kuja kunitia moyo na waimbaji kuonekana. Ni mshukuru tu mkurugenzi wetu wa taifa kuja, Mchungaji Maratila, pamoja na katibu wetu wa kanda Mchungaji Lameck Nkumba, pamoja na askofu wetu wa kanda Mchungaji Gecha. Kwa mimi kazi hiyo walikuja kunitia moyo kwa ajili ya jukumu hili. Malengo yameelezwa na mkurugenzi wetu mkuu. Katika kanda hii tuko viongozi wanne. Kuna mimi mwenyewe mkurugenzi, kuna makamu wangu anaitwa Tamba Tamba, kuna katibu wangu anaitwa Charles Method, kuna mweka hazina wetu anaitwa Zerubabeli. Wote hao tumegawanyika kutoka katika sehemu mbalimbali. Tukisema Charles ametoka huko mkoa wa Simiyu, lakini huko jimbo la Magu. Zerubabeli ametoka mkoa wa Mara, jimbo la Tarime, huko Kilende, na tunaye Tamba Tamba ambaye ametoka katika jimbo la Mwanza Kaskazini na mimi. Kwa hiyo tunashirikiana kwa ajili ya kazi hii. Asante sana.
Naam, tumekuwa na mazungumzo mafupi pamoja na watumishi wa Mungu hapa katika kanisa la EAGT Posta B Mabatini kwa mtumishi wa Mungu, katibu wa jimbo Baba Askofu, katibu wa kanda Baba Askofu Lameck Nkumba. Tumezungumza naye, wameeleza namna ambavyo KUSK ilivyo na namna ambavyo wanavyoandaa waimbaji waimbe katika roho na kumtumikia Mungu na wala si ushindani. Na tumekuwa hapa kama The Voice of Tanzania tunaopatikana hapo Nyegezi, na kusubscribe usisahau katika channel yetu ya The Voice of Tanzania VOT Media. Kwa heri, asante.